Mwanamke, hivi ni kweli kuna mwanaume kwenye hii dunia anaweza akaoa mwanamke ili baadaye amuache? Yaani anaoa mke baada ya kumzalia au kwa baada ya hivi ili amuache. Kuna mwanaume huyo kweli? Kwa sababu mi nasema hayupo, kwa sababu kama shida yake ni mtoto, wanawake wangapi wako tayari kuzaa na wanaume bila kuwaoa? Eh? Yau kama shida yake sio apate mwanamke tu wa kumstarehesha, wanawake mbona wako wengi tu, akitumia labda pesa yake, akatumia labda muonekano wake, anaweza kupata wanawake kirahisi. Unadhani kwa nini wanaume wanaoa? Mi naamini mwanaume anaoa kwa sababu anahitaji mke na anahitaji kudumu naye, ndio maana anaoa. Sasa kwa nini akishaoa baada ya muda tu ndoa zinavunjika kirahisi rahisi? Nimefanya hii tathmini muda mrefu na leo ngoja nilete majibu. Hii ni tathmini yangu jamani. Nilichokuja kugundua, wanawake wengi wakati wa uchumba sisi tunaigiza. Yaani mwanamke anaweza kuigiza hata miezi 10, mwaka, miaka 7, miaka 8, ikiwa tu akawa anahitaji kuolewa na yule mwanamume na akaona kwamba yule mwanaume yuko tayari kumuoa. Mwanamke anaweza kamuigizia kipindi chote hiki. Kwa mfano, akigundua mume ni mtu ambaye anapenda mwanamke mcha Mungu, mwanamke ataigiza uchamungu wa kiwango cha lami mpaka yule mwanaume atavutika kwamba huyu ndo anastahili kuwa mke. Akigundua mwanaume anapenda labda mwanamke ambaye mpishi, atajipostisha hapo mavyakula manini manini manini, muda wote story itakuwa ni zile ambazo mwanaume anazipenda. Sasa unakuta mwanaume labda anapenda mtu wa ibada, mwanamke ashindi kuamka saa 10, mume nini mpenzi swala, saa 7 atamkumbusha bebi swala, sijui saa ngapi bebi swala, bebi swala, anakwambia. Wakikaa stori zao ni masala lazima ya ibada. Mume ambaye anapenda mwanamke mcha Mungu atavutika na yule mwanamke, atajitahidi mpaka atamuoa. Akishamuoa, kwa sababu wanawake tunakuwa tuna pretend ile swala, unamwambia mwenzio swala, wewe ndo akisha kujibu okay baby, unalivuta shuka unalala. Saa 7 umesikia tu ile kule sio adhana swala, usio mswaliji. Akisha kuoa kwa kuweka ndani, siku ya kwanza unamwamkia saa 4. Huna cha swala, umeshasahau kama umepretend miaka 7 miaka 8. Mume anaanza kujiuliza, yani automatically mapenzi yanashuka. Huyu mke wangu kumbe sio mtu wa ibada. Sijui, yani anajiona yeye amekosea, yani hayuko na mwanamke ambaye alikuwa anataka kuishi naye. Automatically mapenzi yanapungua. Sasa mapenzi yakipungua na hatutakaki kujua kwa nini tuko na hao wanaume, unaweza unaanza kuleta kiburi. Ananifanyia hiki, kama ungekuwa unitaki, umenioa juzi tu. Mwanaume hiki anaona kitu gani? Ndio maana.